Kuzorota kwa huduma za matibabu katika vituo vya afya kaunti ya Lamu kumewakera wenyeji, na sasa viongozi wa muhula uliopita wameanza kulaumu uongozi uliopo kwa sasa, wakisema umechangia pakubwa hali ya sasa.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Lamu, Issa Timamy, amekashifu uongozi wa sasa wa serikali hiyo kutokana na kuzorota kwa sekta ya afya katika hospitali za umma. Kulingana naye, uongozi wa serikali yake ulikuwa umeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa wenyeji wanafurahia huduma bora.
We are seeing a number of dispensaries that the government that I led, we had opened and were functioning, and now most of them are closed down because of lack of staff, lack of medicines. Even the county hospital, the Lamu County Hospital, services have deteriorated. Mpeketoni Hospital, services have deteriorated.
Sasa unapoumwa usiku huwa ni shida kuifikia hospitali pale ilipo, na ni mbali na kijiji kidogo. Isitoshe hata ukapata nafasi waweza kuriski kwa maisha yako, kwa sababu utasema wacha niende hata kama ni uliwawe, lakini uliwawe nilikuwa naenda kutafuta matibabu.
Aidha, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Lamu amewalaumu washikadau katika sekta ya afya kwa kuzembea katika majukumu yao.
Kama sasa referral hospital kama yetu ya Lamu imefifia kabisa, imekufa. Vile ilikuwa miaka 15 tumerudi vile vile. Sasa hivi tunasafirishwa, ukiwa umeharibu mimba unasafirishwa uende usafishwe. Hatuna theater kusafisha mzazi akiwa ameharibu mimba. Hatuna hata theater ndogo tu. Issue kama hiyo haiwezekani. Tunabidi usafirishwe. Unataka kupigwa x-ray unasafirishwa.
Huku wenyeji katika kaunti ya Lamu wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa dawa pamoja na uhaba wa magari ya kusafirisha wagonjwa kama changamoto kubwa. Omar Abdi, KTN News.